Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu siku zote, asubuhi hata jioni, hata mchana, hata usiku. Jina lako ndilo pekee linastahili kutukuzwa duniani kote, kwa kila kiumbe na kwa kila mtu mwenye mwili. Duniani wanatukuza jina lako, mbinguni wanatukuza jina lako. Tunashukuru jina lako na kutukuza. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu. Asante kwa saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Kipindi cha nyuma tulikuwa ni sehemu ya pili ya lile somo linasema mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano. Mungu ameachia neema kuingia ndani kidogo kwenye somo lile lile, lakini kwa kutupa kichwa kingine. Kichwa cha somo kinasema muonekano wa mwanamke kwenye ulimwengu wa roho. Muonekano wa mwanamke kwenye ulimwengu wa roho. Ni kisehemu kiko ndani ya lile somo tulikuwa tunaenda nalo, yani mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano. Jambo la kwanza, Adamu ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume. Mwanzo 1:27 Biblia inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke waliumbwa kwa wakati mmoja ndani ya wazo la Mungu la kuumba mtu. Ndani yake kulikuwa na mwanamume na mwanamke. Ukisoma ile Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili unaandika kitu pale. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Sasa angalia ule mstari wa pili. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo jina la mwanamke na mwanaume ndio linaitwa Adamu. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wameumbwa wote kwa mfano wa Mungu, lakini nafsi zao zimeumbwa tofauti. Tofauti kati ya mwanamume na mwanamke sio kwenye wazo la Mungu la kuumba mtu. Iko kwenye wazo la Mungu la kumfanya mtu kuwa nafsi hai. Tofauti ya mwanaume na mwanamke sio roho, ni nafsi. Utasema Elia unaongea kitu gani? Ile Mwanzo 2 mstari wa 7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo jambo la kwanza, wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu, mwanamume na mwanamke. Jambo la pili, mwanamume aliumbwa wa kwanza kama nafsi. Kwa hiyo mtu, mwanamume na mwanamke waliumbwa wakati mmoja. Nafsi ya mwanamume ilitangulia nafsi ya mwanamke. Mwingine hajanisikia kitu ninachokisema. Nasema hivi, mwanamume na mwanamke waliumbwa wakati mmoja, wakaitwa jina lao Adamu. Lakini nafsi ya mwanaume na ya mwanamke havikuumbwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tukifika kwenye swala la kiwango cha nafsi, mwanaume ndo anaitwa Adamu, mwanamke anaitwa Eva. Lakini tukitazama mtu, Adamu ni jina la mwanamke na mwanaume kwa pamoja, kwa sababu Adamu maana yake ya ndani inamaanisha mwanadamu. Adamu ni sawa na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ama Adamu ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hata anapokuja Adamu wa pili, yani Yesu, kule ndani kuna mwanamke. Jambo la pili ni wazo la Mungu kufanya msaidizi kwa ajili ya huyo mtu. Sasa nataka uangalie vizuri yale maneno ya Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo swala la Mungu kutengeneza nafsi ya mwanamke kutoka kwa mwanaume lilikuwa ni la Mungu, na kama ni la Mungu linabeba kusudi la Mungu kuliko la mwanadamu. Adamu hakuomba Mungu amtengeneze msaidizi. Mungu aliona si vema huyo mtu akae peke yake, akamfanyia msaidizi. Nachotaka uone, kulikuwa na mpango wa Mungu ambao Adamu hakuwa anaweza kufanya akiwa nafsi peke yake. Amebeba mwanaume na mwanamke kule ndani, wanatumia nafsi moja. Wanatumia nafsi moja. Akasema si vema, nitaifanya nafsi nyingine na ndani yake nitaweka mwanamke. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume watakuwa wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini kule ndani wana nafsi ambazo ya mwanamke ni tofauti na ya mwanaume, japokuwa wametoka katika mmoja. Kwa hiyo wote ni mfano wa Mungu, lakini wametofautiana nafsi, kwa sababu kwenye nafsi ndipo pale ambapo Mungu alimfanya Adamu kutoka kwenye mavumbi, lakini nafsi ya mwanamke haikutoka kwenye mavumbi. Alienda ndani ya Adamu, akamtoa mwanamke ndani ya Adamu. Alipokuwa anamtoa mwanamke, na huyu mwanamke tunayemuona sasa hivi aliyetolewa kwenye ubavu wa Adamu, haizungumzii kwamba aliumbwa kutoka kwa Adamu. Inazungumzia alitenganishwa kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo nafsi ya mwanamke imetoka kwa mwanaume, lakini mwanamke hakutoka kwa mwanaume. Kama ni wazo la Mungu, kwa hiyo limebeba mpango wa Mungu kuliko mpango wa Adamu. Na kusisitiza hilo, saa Yesu anaomba msaidizi mwingine kwenye ile Yohana 14:16, huoni akisema muombe nyinyi ili Bwana awape msaidizi mwingine. Biblia inaandika vizuri kabisa pale kwenye ile Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nachotaka uone hapa, wazo la kumfanya msaidizi kwa ajili ya mtu ni la Mungu kwanza kabla halijawa la mwanadamu. Kwa hiyo huyu msaidizi anayekuja ni kwa ajili ya Mungu kwanza kabla hajawa kwa ajili ya huyu mtu aliyeletewa msaidizi, kwa sababu aliyeona system inafanya kazi chini ya kiwango sio mtu, na ndio maana hakuomba. Okay, kina Petro hawakuomba wapewe Roho Mtakatifu, lakini Yesu ndiye aliyeomba kwa Baba wapewe msaidizi mwingine. Kwa sababu gani? Hii nafasi kwenye ulimwengu wa roho haiwi kwa ajili ya mtu anayeletewa msaidizi. Inakuwa kwa ajili ya aliyeweka kusudi la Mungu ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo alichokuwa analetea msaidizi, kilichokuwa kinadai msaidizi haikuwa Adamu. Ilikuwa kusudi la Adamu kuwekwa kwenye bustani ndilo lilikosa msaidizi. Kwa hiyo mwanamke hamsaidii Adamu kupika. Mwanamke anamsaidia Adamu kufikia kusudi la Mungu ambalo limewekwa kwa Adamu. Ndio maana wazo la kumleta huyu msaidizi halijawa la Adamu.
Wala Adamu hakuenda kufunga na kuomba ili apate msaidizi, wala kina Petro haikuwasumbua ili wapate msaidizi. Haikuwa tatizo. Wao walikuwa wamekaa tu hapo, hakuna wanaona kinafeli, hakuna kitu wanaona kinafeli. Lakini Yesu aliyeweka kitu ndani yao, ndio unaona anawasisitiza, nitamwomba Baba mimi awaletee ninyi msaidizi mwingine, na anawasisitiza kwamba msitoke mjini mpaka mtakapovikwa nguvu, akisha kuajilia Roho Mtakatifu, msaidizi aliyemwomba kwa Baba. Kwa hiyo ni wazo la Mungu kuleta msaidizi kabla halijawa wazo la mwanadamu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya Mungu kabla haijawa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, nafsi ya mwanaume na ya mwanamke, yanasaidia kusudi la Mungu kuliko hamu ya huyu mwanaume kuwa na msaidizi, kuliko hamu ya huyu mwanamke kusaidia jambo la mwanaume. Ni kusudi la Mungu kwanza. Kwa hiyo Mungu ndiye anayesimamia, Mungu ndiye anayepata faida ya huyu mwanamke kukaa na huyu mwanaume kabla ya mwanaume kwanza. Bahati nzuri tu ameweka ushiriki angalau kuona kama anavyoona. Ndio maana akiletwa huyu msaidizi anapendeza macho. Ndio maana unaona Adamu naye alipoona akasema huyu ni nyama katika nyama zangu. Ni ile tu amepewa kushiriki kuona kama Mungu anavyoona. Lakini swala la msaidizi ni wazo la Mungu kwanza kabla halijawa wazo la mtu. Jambo la tatu, mwanamke ni toleo jipya la mtu. Nasema hivi, mwanamke ni toleo jipya la mtu. Ile Mwanzo 2:18, nataka nikusomee tena pale. Mwanzo 2:18. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akasema. Ile kwamba amesema maana yake sio wazo tena. Ameshafikia mahali, amefikiri wazo alilonalo, amejaribu kutazama shida iliyoko mpaka ameshafanya maamuzi ndani yake. Anasema sasa, si vema huyo mtu awe peke yake. Maana yake nini? Kuna system ndani ya huyu mwanadamu haiko sawa. Anagundua kwamba kuna shida mahali, anagundua kwamba kuna kiwango huyu mwanadamu hafiki. Ndio maana anasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, Kwa hiyo nitatoa toleo lingine la huyu mtu ili likae badala ya hili ambalo linafeli. Sijui kama mtu ananielewa hii lugha naongea hapa. Mwanamke anatengenezwa mtu wa pili akiwa amerekebishwa vitu ambavyo kwa huyu mtu wa kwanza vinafeli. Kumbuka huu mstari nilipokusomea pale mwanzoni nilikuonyesha lile neno mtu. Mungu alipokuwa anatafuta msaidizi hakuwa anatafuta mwanamke kwanza. Alikuwa anatafuta awe mtu kwanza. Kwa hiyo alikuwa anatoa toleo la pili la mtu litakalosimama badala ya lile toleo la kwanza, ili hili toleo la kwanza lisionekane kushindwa kufanya linachofanya. Kwa hiyo hakugaili kumuumba mwanaume peke yake. Alienda ku-update version hii ya mtu kwa kufanya mtu mwingine na kuinstall tena kule ndani. Hii lugha ngumu sana. Yesu msaidie kuongea kwa lugha nyepesi hapa. Kwa taarifa yako ni kwamba Mungu si aliyempa jina, si aliyemuita huyu mtu wa pili mwanamke. Hiyo hujanisikia nilichosema. Nasema hivi, Mungu si aliyemuita mwanamke. Mungu aliumba mtu akamleta kwa Adamu. Adamu ndiye aliyemwambia Mungu kwamba huyu ataitwa mwanamke. Kwa sababu gani?
Ametoka katika mifupa, ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Ametoka kwa mwanamume, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Mwanamke anayezungumzwa hapa ni tofauti na yule aliyeumbwa na Mungu. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, alafu baadaye akaumba mtu awe nafsi, Adamu. Alipomuumba mtu wa pili awe msaidizi, alienda kuchukua mtu yule yule, mwanamke yule yule aliyekuwa ameumbwa pale mwanzoni, akamfanya naye awe nafsi. Kwa hiyo akawa ni mtu wa pili mwenye nafsi iliyotoka kwa Adamu kwenda kwake. Asili ni moja, wamepishana nafsi, akili zao, wanavyowaza, the way wana feel, wamepishana hapo tu, lakini roho zao ziko sawasawa kabisa. Uwezo walionao mwanamume wa kutawala ni sawasawa na uwezo walionao mwanamke wa kutawala. Walichopishana ni akili, walichopishana ni nafsi zao. Haukosi, unajua kwenye nafsi kuna mambo gani. Kwa hiyo mwanamke ni toleo ambalo ndani yake limebeba nafsi nyingine, akili nyingine itakayomsaidia huyu mwanaume wa kwanza aliyeumbwa, ambaye ndani yake kuna upungufu, ambaye ndani yake kuna udhaifu ambao lazima urekebishwe na hizi akili za pili zinazowekwa ndani ya mwanamke. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndani ya mwanaume vinafeli. Huyu mtu wa kwanza Mungu alirekebisha kwa huyu mtu wa pili. Mwanamke lilikuwa ni toleo lililo bora kuliko hili toleo la kwanza, kwa sababu vitu vilivyokuwa ndani ya toleo la kwanza vilionekana vina shida. Ndio maana Mungu akasema si vema, kuna shida hapa. Sasa nitakachofanya, nitafanya toleo lingine, toleo lingine. Moja kati ya kitu ambacho alifanya alipokuwa anafanya toleo lingine, toleo hili la pili lilikuja na ulinzi mkubwa kuliko toleo la kwanza. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Alipokuwa ana update hii system, kitu cha kwanza alicho update ilikuwa ni security. Utasema Elia, unajua? Tazama, Bwana amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo alipokuwa anatengeneza nafsi ya pili, moja kati ya kitu ambacho ali-upgrade kutoka kwenye hii nafsi ya kwanza ilikuwa ni ulinzi. Kwa hiyo mwanamke kwenye ulimwengu wa roho anaonekana na ulinzi mkubwa kuliko mwanaume. Kwa hiyo fence kubwa ya kufikia mwanadamu ni mwanamke. Ukipita mwanamke huku kwingine ni rahisi sana kumfikia mtu. Ndio maana Biblia haisemi usimwache mwanaume mchawi aishi. Inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa sababu gani? Mwanamke ana nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa roho kuliko mwanaume. Kwa hiyo ikiwa atakuwa mchawi ni hatari zaidi kuliko mwanaume. Ana vitu ambavyo vilikuwa updated kule ndani sana tengenezwa, na kwa sababu hiyo ikiwa atatumia alichonacho tofauti na Mungu anavyotaka, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kule ndani kuna ubora wa ufanyaji kazi ambao ndio shetani anautafuta, na ndio maana aliyekuwa wa kwanza kukutana na mitihani hakuwa Adamu. Adamu alikaa miaka yote kule ndani na hakukuwa na kitu kinasumbua, lakini alipokuja mwanamke ili toleo jipya la huyu mwanadamu, la huyu mtu lilionekana ni bora sana, mbali sana kuliko lile toleo la kwanza. Na kwa sababu hiyo shetani akaanza kuingiza taratibu kulishinda, maana ukilishinda toleo jipya umemshinda mwanadamu complete. Unaanza kuelewa sasa kwa nini mwanamke anakuwa na vita kubwa na shetani. Ni kwa sababu ni toleo jipya. Vilivyokuwa vinafeli kwa huyu mtu vilirekebishwa ndani ya huyu mtu wa pili. Jambo la nne, kanisa ni toleo jipya la Adamu wa pili, yani Yesu. Kumbuka nilikwambia jambo la kwanza, Adamu ni muunganiko wa mwanamume na mwanamke. Kama nilivyosema pale nyuma tena kwamba Adamu wa pili pia, yani Yesu, ndani yake kulikuwa na mwanamke. Yule mwanamke ni kanisa. Pale msalabani ilikuwa ni sawa sawa na kile ambacho Mungu alifanya alipokuwa anamtengeneza mwanamke kutoka kwa mwanaume. Biblia inasema Mungu akamletea usingizi mzito mwanaume Adamu, akalala. Alipolala usingizi mzito, Mungu akaenda ndani ya mwanadamu, ya huyu mwanaume, akachukua ubavu mmoja. Alipochukua ule ubavu mmoja akamfanya, akaujazia jazia nyama, ukawa mwanamke, ukawa mtu mwingine. Kisha Mungu akamwamsha, akamwamsha, akamwamsha Adamu, akamletea kwake huyo mtu aliyemfanya. Alipomleta kwa Adamu, Adamu unaona akasema huyu ataitwa mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ametolewa kutoka mwanaume. Kwa hiyo pale msalabani Yesu alipokuwa anakufa zile siku tatu, kilichokuwa kinatolewa kwenye ubavu wake ilikuwa ni kanisa. Mwanamke alikuwa anatoka process ile ile kama ambavyo Adamu alilazwa usingizi mzito ili mwanamke atolewe kule ndani. Kwa hiyo kanisa linatolewa kwa Yesu msalabani. Kwa hiyo kanisa ni version mpya ya Adamu wa pili. My Lord, my God. Yesu yani Adamu wa pili ndani yake alikuwa amebeba mwanaume mwenyewe Yesu pamoja na mwanamke kanisa. Mungu akaona si vema, akampeleka Yesu msalabani. Alipompeleka msalabani, alikuwa anatafuta kanisa lizaliwe. Kanisa lizaliwe. Kwa hiyo kanisa ni mwanamke kutoka ndani ya Adamu wa pili. Kuna vitu ambavyo ndani ya Yesu havifanyi kazi mpaka huyu toleo jipya la Yesu limetoka, yani kanisa. Na ndio maana funguo za mbinguni na duniani haziko kwa Yesu, ziko kwa kanisa. Kwa sababu gani? Ni features ambayo haifanyi kazi tena ndani ya Yesu, inafanya kazi kupitia kanisa. Mwingine hajasikia ninachosema. Ndio maana Paulo anasemaje? Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme. Ili sasa kwa njia ya kanisa, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Kwa sababu gani? Haiwezi julikana ni paka mwanamke yuko. Mtu anielewe kitu ninachosema. Ndio maana Biblia inasema hivi, utukufu wa mwanaume ni mwanamke, kujulikana kwa mwanaume ni mwanamke, heshima ya mwanaume ni mwanamke. Kwa hiyo heshima ya Yesu ni kanisa, kwa sababu ni system iliyoboreshwa kutoka ndani ya Yesu. Ukiweka Yesu ni mwanaume, akatolewa mwanamke, version iliyoendelea, version iliyoboreshwa kiwango ikatoka ndani ya Yesu, yani kanisa. Ndio maana anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, milango ya kuzimu haitaweza. Milango ya kuzimu haitaweza. Ndio maana Yesu kwenye Ufunuo unaona anaonekana katikati ya vinara saba vya taa. Maana yake nini? Katikati ya kanisa. Kwa sababu gani? Kanisa ndio nguvu ya Yesu duniani. Mtu hajanisikia kitu ninachosema. Kanisa ndio nguvu ya Yesu duniani. Kinachomchanganya shetani msalabani sio tu kwamba wewe ulisamehewa dhambi, kanisa lilitoka. My Lord, my God. Kinachomchanganya shetani pale msalabani sio tu ile damu ambayo kwa hiyo unasamehewa dhambi. Kanisa. Kanisa lilikuwa ni new version ya Yesu. Ndio maana unaona alipofufuka anasema nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Kwa sababu gani? Ni new version, nina toleo jipya, nina system iliyoboreshwa kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo nina haki ya kumiliki mamlaka yote mbinguni na duniani. Kinachokamilisha utawala wa Yesu ni kanisa. Mwingine anisikie kitu ninachosema. Na ndo maana kule mbinguni kuna harusi ya mwanakondoo. Bi harusi ni kanisa.
Jambo la tano, msaidizi maana yake nini? Msaidizi maana yake nini? Kwa sababu alipokuwa anaumba, lugha ya Mungu haisemi nitamfanyia huyu mwanaume mwanamke. Kwa hiyo cha muhimu kwa Mungu sio mwanamke. Cha muhimu kwa Mungu ni msaidizi wa kufanana na mwanaume. Kwa hiyo anaweza kuwa mwanamke asiwe msaidizi, ila hawezi kuwa msaidizi wa kufanana na wewe mpaka amekuwa mwanamke. Nasema hivi, wewe mwanaume, si kila mwanamke ni msaidizi, lakini hawezi kuwa msaidizi mpaka amekuwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ni updated system ya mwanaume, na kwa sababu hiyo ana sifa ya kuwa msaidizi. Lakini si kila mwanamke ndani yake kuna hii character inafanya kazi. Kuna mwingine ni mwanamke tu, lakini hii haifanyi kazi kule ndani. Kwa hiyo sasa alipokuwa anatengeneza huyu mwanamke na kumuita msaidizi, alikuwa anataka kutuambia kitu gani? Msaidizi ni kitu gani? Kwa nini aseme nitamfanyia mwanamke akae pamoja naye? Anasema nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo kulikuwa na kitu ndani ya huyu msaidizi anayetengenezwa. Ndani ya huyu msaidizi anayetengenezwa. Kumbuka pale mwanzoni nimekuambia swala la Mungu kutengeneza msaidizi ni kwa ajili yake kabla alijawa kwa ajili yako. Na ndio maana anafuatilia hata unavyooa, anafuatilia hata utaratibu wako wa kupata mwanamke, kwa sababu unapopata mwanamke hupati kwa ajili yako. Biblia inasema hivi, apataye mke ajipatia kibali. Kwa sababu gani? Kuna kitu sasa, kuna features ndani ya mwanamke ambayo itakuwa updated ndani ya mwanaume. Msaidizi manake ni ndani ya msaidizi kuna maneno matano. Kuna maneno matano ndani ya neno msaidizi ambayo kwa huku nje kikawaida hayanogei sana kuwa sifa za mwanamke. Kuwa sifa za mwanamke. Na Biblia inaheshimu nafasi hii ya msaidizi kiasi ambacho Roho Mtakatifu inaita msaidizi mwingine. Kwa hiyo swala la Roho Mtakatifu kuja haliondoi mwanamke kuwa msaidizi, hata kama ukikasirika. Nasema hivi, swala la Roho Mtakatifu kuja haliondoi mwanamke kuwa msaidizi. Na ndio maana kwenye ile Yohana 14:16 Yesu anasema mimi nitamuomba Baba naye atawaletea msaidizi mwingine. Kwa hiyo kuna mwingine tayari yuko duniani, unataka ama hutaki. Unapenda kusikia ama upendi. Kuna watu wanadharau wanawake kiasi ambacho hata akisikia kwamba mwanamke ni msaidizi anafikiri ni wa kufua nguo. Nafasi hii kwenye ulimwengu wa mwili inaweza ikatafsiriwa vibaya, lakini kwenye ulimwengu wa roho iko active sana, ni ya maana sana na ni kubwa sana. Na ndio maana Mungu hakusema nitamfanyia mwanamke, alisema msaidizi. Sasa cheki, ndani ya msaidizi kuna kitu ndani yake. Msaidizi kwanza lazima awe na nguvu kuliko wewe unayesaidiwa, kwa sababu unapofeli wewe, yeye ndo anatakiwa afanye. Akishakuwa mwanamke ni mlinzi, maana yake ana nguvu kuliko wewe uliye ndani. Unayemweka getini hawezi kufanana na wewe, kwa sababu kinachopita getini ndicho kinachokuzuru. Kama kikishinda geti, ulinzi wa getini ni mkubwa kuliko ulinzi wa ndani. Mlango wa chumbani kwako ni mdogo kuliko wa geti, ule wa nje, ule mkubwa. Umeweka mlinzi kule nje kwa sababu ana nguvu kuliko wewe uliyelala ndani. Ana uwezo wa kukaa kwenye baridi wakati wewe umelala ndani kwenye joto. Ana uwezo, hey my Lord, my God, yuko anaweza kuumwa na mbu usiku kucha wewe umelala ndani. Manake lazima awe na stamina kuliko wewe. Jambo la pili, mwanamke ni mfariji, comforter. Sasa hii huku nje hainogi sana, kule ndani ukipishana na mwanamke kuna mahali utahitaji faraja. Mungu hatatoa mpaka huyo mwanamke yuko. Sehemu ya kwanza Mungu anatumia ubora wa mahusiano, nilikuonyesha jambo mojawapo, ile faraja ambayo Mungu hakutoa mpaka Tito yuko. Kina Paulo walifika mlangoni, lakini unaona Paulo akiteseka ndani ya moyo, Kwa sababu gani? Tito hayuko. Sasa cheki, alipokuja Tito, Mungu anatoa faraja. Kwa hiyo anaposema huyu mwanamke ni mfariji, manake mwanamke ni mkono wa kupokelea faraja ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokuwa mfariji, mkono mmojawapo wa kupokelea hiyo faraja ni kupitia mwanamke. Kuna mahali unapita kwenye nyakati ngumu, huwezi toboa mpaka uko na mfariji, uko na mtu anayeweza akatia moyo maono yako, uko na mtu ambaye anaweza akasaidia. Sasa kwenye ulimwengu wa roho nafasi hii ni kubwa na ya maana sana. Shetani akikupishanisha nayo, unaweza uombe na maombi, huwezi toboa. Kwenye ulimwengu wa roho mwanamke ni wakili. Wakili ni mtu anayetetea, Ni mtu anayesimama na wewe mahakamani, mahali ambapo wamekuletea mashtaka. Kama mwanamke ni moja kati ya wakili, uwe na uhakika kama shetani ni mshtaki, akipeleka mashtaka shetani kule mbinguni kwenye ulimwengu wa roho, wa kwanza kuitwa ni msaidizi uliyepewa. Mwingine hajasikia kitu nilichosema hapa. Nasema hivi, shetani akipeleka mashtaka kule mbinguni kuhusu huyu mwanaume, kuhusu huyu mwanadamu, wa kwanza kuitwa ni msaidizi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatengeneza mwanamke, aliweka hii kitu ndani kule ambayo mwanadamu hakuwa nayo. Adamu hana hii. Adamu hana. Kwa hiyo ikitokea shetani amemshtaki mwanadamu kule mbinguni, wa kwanza kuitwa kama wakili wa kujibu mashtaka yaliyotoka, wa kusema badala ya mwanadamu ni mwanamke. Kumbuka nazungumza mwanadamu, sisemi mwanaume. Hey. Usisahau hii, nasema hivi, sisemi mwanaume, nasema mwanadamu. Na kumbuka ndani ya mwanadamu nimekwambia kuna mwanaume na mwanamke. Na kwa sababu hiyo inapofika ufalme wa wanadamu unashtakiwa kule mbinguni na shetani, wa kwanza kuitwa ni mwanamke. Kwa hiyo ikitokea shetani amepeleka mashtaka kuhusu Yesu, cha kwanza kuitwa kama shahidi ama wakili, cha kwanza kuitwa kutetea, kusema badala ya Yesu ni kanisa. Ikitokea shetani ana kesi na Yesu, kinachoitwa kutetea hiyo kesi kwa upande wa Yesu, wakili ni msaidizi wake, yule mwanamke. Yule mwanamke aliyetoka kwenye ubavu, yani kanisa. Jambo la nne, huyu msaidizi, kitu kingine ambacho anacho kule ndani ni mwombezi. Mtu anapopewa sifa ya kuwa mwombezi, manake ana access kubwa ya kusikilizwa kuliko wewe. Ana nguvu nyingi za maombi kuliko za kwako, ndio maana anaitwa mwombezi. Anaweza omba saa wewe huwezi omba. Anaweza asikilizwa mahali ambapo wewe huwezi sikilizwa. Ufunuo 17 unaona picha ya mwanamke kahaba, mama wa uovu. Jambo la tano ndani ya msaidizi ni mshauri. Kwa hiyo hizi ni sifa tano ambazo Mungu aliziupdate alipokuwa anaweka mtu wa pili. Mtu wa kwanza hakuwa na uwezo wa kusaidia, hakuwa na uwezo wa kutoa faraja. Mtu wa kwanza hakuwa na uwezo kuwa wakili. Mtu wa kwanza hakuwa anaweza kuwa mwombezi. Mtu wa kwanza hakuwa anaweza kuwa mshauri. Mungu akaupdate hiyo system ndani ya mwanamke, akamweka mwanamke aweze kuwa msaidia mwanaume. Kusudi la Mungu, mwanamke aweze kusimama kama mfariji, mwanamke asimame kama wakili, mwanamke asimame kama mwombezi, mwanamke asimame kama mshauri kwa huyu mwanaume wa kwanza. Kwa sababu gani? Hivi vitu vitano ambavyo vimetajwa ndani ya mwanamke ama ndani ya msaidizi ni vitu vya muhimu sana kuhakikisha mpango wa Mungu unatimia duniani. Kuna mahali unahitaji usaidizi ili kusudi la Mungu litimie. Ukiwa mwenyewe unaweza ukaona spidi yako iko sawa. Ukiwa mwenyewe na akili zako unaweza ukaona maombi yako yanatosha. Ukiwa mwenyewe unaweza ukafikiri Kila unachofanya ni sawa. Ukiwa mwenyewe ukiumia, unaweza ukafikiri kwamba ni sawa tu, utakapokaa sawa utaendelea. Lakini ukiumia ndani ya moyo, kuna system, kuna kusudi la Mungu aliwezi tembea na maumivu. Kuna kusudi la Mungu aliwezi tembea na hiyo nguvu ya maombi uko nayo. Kuna kesi huwezi shinda kwa kujitetea mwenyewe, unahitaji mtu mwingine aseme badala yako. Kuna mahali unahitaji mshauri atakayesema hili hapana kwa sasa, hata kama ni kusudi la Mungu, kuna saa huwezi toboa. Jambo la sita, shetani anajua kabisa kwamba mwanamke hana mbadala kwa mwanamume. Mwanzo 2:18 mpaka ile 20. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kwa hiyo hakukuwa na mbadala wa mwanamke kwenye ardhi, msituni wala angani. Nasemaje? Hakukuwa na mbadala wa mwanamke kutoka kwenye ardhi, kila mnyama msituni na kila ndege wa angani, hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Kwa hiyo kesi haikuwa Adamu kupata msaada, kesi ilikuwa Adamu kupata msaada wa kufanana naye. Unaweza kupata msaada popote, lakini si rahisi sana kupata msaada wa kufanana nao. Mtu anielewe kitu ninachokisema hapa. Ingewezekana kabisa mwanadamu akasaidiwa na mbwa, lakini mbwa hafanani na mwanadamu. Ingewezekana kabisa mwanadamu huyu mwanamume huyu nafsi hai ya kwanza ikasaidiwa na ndege wa angani, lakini hafanani naye. Inawezekana kabisa akasaidiwa na kitu chochote kutoka kwenye ardhi, lakini hafanani naye. Kwa nini? Msisitizo haukuwa kwenye msaidizi kwanza. Msisitizo ulikuwa kwenye kufanana naye. Msisitizo haukuwa kwenye msaidizi, msisitizo ulikuwa kwenye kufanana naye. Ndio maana, kwa sababu shetani anajua kwamba mwanamke hana mbadala, anahakikisha unakuwa na mwanamke ambaye hukutakiwa kuwa naye. Kwa sababu gani? Swala sio msaidizi, swala ni wa kufanana naye. Unaweza kumfanya mke wako mwanamke yoyote unayemtaka, lakini huwezi kumfanya msaidizi unayemtaka wewe, kwa sababu haji kwa ajili yako, anakuja kwa ajili ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kumfanya mke mwanamke yoyote unayetaka, lakini huwezi kumfanya msaidizi mwanamke yoyote unayemtaka, kwa sababu msaidizi haji kwa ajili yako. Msaidizi anakuja kwa ajili ya kusudi la Mungu kwako. Kwa hiyo ni mpaka awe aliyethibitishwa na yule mwenye kusudi. Hata ukikasirika, ni mpaka awe aliyethibitishwa na yule mwenye kusudi. Wanaweza wakambie ni mambo ya kizamani, lakini kama unataka kufanya kusudi la Mungu, lazima masikio yako yakae sawa hapa. Ila kama unataka kuoa tu, kama unaoa, just do it. Unaweza kumfanya mke mtu yoyote unayetaka, lakini sio kwa kusudi la Mungu. Na ndio maana shetani kitu kimojawapo alichokuondolea ni hicho. Unafikiri unaoa kwa sababu unataka. Haikuwa wazo la Adamu kuoa wala kukaa na mwanamke, la Mungu. Haikuwa wazo la wanafunzi kutaka msaidizi, yani Roho Mtakatifu, bali la Mungu. Shetani anajua mwanamke hana mbadala, we hujui. Ndio maana anaweza akakuletea mwanamke yoyote anayetaka, Lengo lake ni kukupishanisha na kusudi la Mungu. Hapigani uwe na mwanamke usiyetaka. Hicho hakimsumbui. Kusudi la Mungu lisitimie. Ndio maana amehamisha mtazamo wako kutoka kwa Mungu na kutazama unavyotaka wewe, wakati sio origin ya mpango wa Mungu. Mungu akutengeneza hayo mambo yaende kwa utaratibu huo. Shetani anahakikisha hui na mwanamke uliyetakiwa kuwa naye, kwa sababu anachopambana nacho ni ule msaada kule ndani. Sio tu swala la kuwa na mwanamke yoyote. Bahati mbaya sana katikati ya wanadamu ni swala la kawaida tu, unaweza ukapata mwanamke yoyote unayetaka. Lakini nakukumbusha, haikuwa wazo la mtu kutaka msaidizi. Hakuna aliyeomba mwanamke atenganishwe na mwanamume. Hakuna aliyeomba toleo jipya la mwanadamu. Hakuna aliyeomba wala kufunga kanisa lizaliwe. Ilikuwa ni idea ya Mungu. Shetani anapopambana na mwanadamu, kitu cha kwanza anachohakikisha ni kushusha thamani ya mwanamke. Kilichotokea baada ya Adamu na Eva kula tunda, thamani ya mwanamke kwa Adamu ilishuka kuliko unavyofikiri, kwa sababu kile kikao walichokuwa wamekaa Mungu, yule nyoka, Eva na Adamu. Ukisikia maneno ya Adamu na Eva, utaona na jibu la Mungu lilivyo. Adamu alipoulizwa, alikuwa ameshabadilisha mtazamo wake juu ya yule mwanamke aliyepewa. Dharau iliingia ndani. Anawezaje kupitisha cha shetani? Naye mwanamke alipoulizwa akasema ni nyoka alinidanganya. Sasa cheki ile kwamba uliwekwa uadui kati ya mwanamke na nyoka, pia kuliwekwa nafasi, kulikuwa na gap, uwazi kati ya Adamu na mke wake, kitu kilichopitisha dhambi kuingia ulimwenguni. Thamani ya mwanamke ikishuka, sio rahisi sana kushindana na dhambi. Kwa hiyo kati ya kitu shetani anahakikisha wanadamu wanapishana nacho ni thamani ya mwanamke. Kwa sababu gani? Anajua mwanamke hana mbadala, lakini yeye amefanya mbadala. Ndio maana utaona mwanadamu anaoa mnyama au anaolewa na mnyama. Hatamani kukaa kwenye ndoa, si kwa sababu hajapata wa kukaa naye. Anaona bora akae na umbwa. Kwa sababu gani? Thamani ya mwanaume haiko, thamani ya mwanamke haiko. Na kwa kuweka mbadala huo, Mungu mbinguni anasema hakuna wa kufanana naye wa kumsaidia. Shetani anasema mbona kuna mbwa wako yuko pale. Ukiona ushoga, usagaji, sijui ukahaba, hivi vyote vinalenga kupunguza thamani ya mwanamke. Thamani ya mwanamke ikishuka, kanisa hata mngepambana vipi hamwezi toboa. Kuna mahali hamwezi fika. Mwanamke amewekwa na nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Akishambuliwa, haijalishi nyinyi wengine mnaomba kiasi gani. Hai, my Lord, haikutegemea Adamu yuko rohoni kiasi gani. Adamu mke wake aliposhambuliwa amekuja na tunda nyumbani, Adamu alishindwa kuchomoa, alikula tu. Muache mke wako, thamani yake ishuke, atakuletea shetani nyumbani na hutakataa. Shetani anapopiga vita kumfanya Rahabu awe kahaba, hana shida na usichana wake, ana shida na kusudi la Mungu ndani ya Rahabu. Ilimgharimu Mungu na taifa la Israeli wote kuzunguka Yeriko siku 7 kumpata Rahabu, kwa sababu amebeba mbegu ya kifalme ndani. Kwa hiyo shetani alikuwa hapambani na tabia ya Rahabu kama sababu tu ya mwanamke. Kilicho ndani, kilicho ndani. Hata kilipotafutwa kule Yeriko hakikupata thamani ndani ya Israeli, walimweka nje. Ukiona wanakuletea mwanamke aoe mwanamke, mwanaume aoe mwanaume, ni kwa sababu wanataka kuondoa thamani ya mwanamke, na ukishaondoa huwezi toboa. Kuna kusudi la Mungu haliwezi timia. Usitazame tu haya mambo kama unavyotaka, angalia ni hasara kubwa kiasi gani Mungu anapata kule mbinguni. Shetani anajua. Shetani anajua, kanisa hawajui. Amepitisha elimu badala ya kuona unaweza ukaishi hata kama mwanamke hayuko, kwa sababu mnafikiri upekee wa mwanamke ni mapenzi. Ana nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiri kwenye ulimwengu wa mwili. Thamani ya mwanamke ikishuka, mnaua kusudi la Mungu ndani ya mtu, kwa sababu haikuwa mpango wa mwanadamu kutaka msaidizi, mpango wa Mungu. Hii hatari na tetesi zinazoendelea duniani, we angalia thamani ya mwanamke ikishuka mahali, watu wakioa wanavyotaka. Nenda kacheki kwenye ile Mwanzo 6. Unaona wana wa Mungu wakioa binti za wanadamu wowote waliowachagua, na kwa sababu waliwaona ni wazuri. Cheki kilichotokea. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Cha kwanza. Alafu miaka yake ya kuishi itakuwa miaka 120. Cha pili. Cha tatu, nitafutilia mbali. Kwa sababu gharika ya Nuhu sababu yake ilikuwa ni watu kuoa wanavyotaka. Thamani ya mwanamke ikipotea kwenye jamii, thamani ya mwanamke ikipotea, mwanaume anaweza oa mwanaume mwingine, kwa sababu nafikiri anachokipata ndicho kinachopatikana kwa mwanamke. Thamani ya mwanamke ikishuka, utaona mwanamke anaweza kuolewa na mwanamke mwingine, anaweza akatamani mwanamke mwingine, kwa sababu ataona anachokipata kwa mwanaume hata mwanamke anaweza kumpatia. Haiendi hivyo, sio kwa sababu ya unachofikiri wewe. Swala la mahusiano ya mwanaume na mwanamke ni la Mungu kwanza. Likishuka hili, uwe na uhakika mnapoteza cha Mungu kwanza. Nyinyi mnaweza mkaendelea kuishi tu kwa sababu mnavyofikiri ndivyo ilivyo, kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo mnapopita mahali pagumu hakuna wakili tena. Na hii ni kwa sababu toleo jipya la mwanadamu ni imara kuliko lile la mwanzo. Kwa hiyo mwanamke akishambuliwa, kuna vitu hii ufalme wa wanadamu hautaweza kupambana navyo. Ukiona ushawishi ulioko wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja, shetani halengi maadili ya kibinadamu. Kusudi la Mungu ndani ya mtu, kwa sababu haikuwa idea ya mtu, na kwa sababu hiyo sio kwa ajili ya mtu. Ukiona anapiga vita, anapambana na thamani, manake anajaribu kukutafutia mbadala wa mwanamke, kwa kufikiri mwanamke ni mwanamke tu, kwa kufikiri mwanaume ni mwanaume tu. Kinachomsumbua shetani, nimekuambia pale msalabani, sio tu Yesu kufa. Ni kweli alishuka kuzimu akanyang'anya na funguo, sawa, hicho hakimsumbui kanisa.